Naona tayari Mheshimiwa mgeni rasmi ametuzindulia mfumo wa kidigitali ambao utakaotumika na BAKWATA mkoa wa Katavi. Kama tunavyoona hapa kuna viongozi. Hapa viongozi waliosajiliwa ukiona hapo wako hapa. Kwa hiyo unapata viongozi wote wa mkoa wetu wa Katavi, wote wako humu. Viongozi wote wamesajiliwa wako humu. Takbir! Allahu Akbar. Takbir! Allahu Akbar.
Kutokana na matumizi ya ulimwengu yalivyo hivi sasa, hatuna budi kutumia mfumo wa kisasa. Ndugu mgeni rasmi, tunapenda kukushukuru wewe binafsi kwa kukubali maombi yetu ya kuwa nasi leo hii katika uzinduzi wa mfumo wa matumizi ya TEHAMA katika mkoa wetu wa Katavi. Hii itatusaidia kuwa na mawasiliano ya haraka kwa kutumia mfumo huu wa TEHAMA. Wito wa Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania mkoa wa Katavi ni kwa kila kiongozi kuwa na ujuzi wa msingi TEHAMA na kutumia mifuko ya upashaji wa habari na utoaji wa utafiti wa taarifa za kila mwezi mitatu kuanzia ngazi ya msikiti, kata, wilaya na hatimaye mkoa.
Sasa hivi kwa mfumo huu utakaozindua, maana yake hati zote zitakuwa zinasoma kwenye mfumo. Hata kile kishikwambi kikipotea, mtu akiingia tu kwenye mfumo, basi anakuta mali zote ziko mahala salama. Hapo nyuma kulikuwa na wimbi kubwa la mali kupotea, au pengine mtu anaweza tu akajimilikisha yeye mwenyewe, nyinyi hamjui kwamba ile mali ni ya taasisi. Akitoka kwenye uongozi anatoka na ile mali, nyinyi mnajua ni mali yake, kumbe ni mali ya taasisi. Kwa hiyo kwa kutuzindulia mfumo huu, maana yake mali zote zitakuwa zimehifadhiwa, ikiwa ni pamoja na kukanzi data ya viongozi wote wa BAKWATA mkoa kuwa katika mfumo.
Nipende kuongeza kwa kilichofanyika mahala hapa. Kwa sisi taasisi za kifedha, ukiongelea mifumo ndo kazi tunayoifanya. Yaani ukiongelea swala sijui la taarifa, yani unajua kuna taarifa ambayo hatakiwi kuijua mtu, tunatakiwa tuijue sisi. Lakini pia yani TEHAMA ni yani kwa dunia tunayoiongelea kwa sasa, huwezi kwenda mbali na TEHAMA. Ni kitu ambacho kina faida nyingi mno. Kwa hiyo mimi niwapongeze sana kwa mlichokifanya, ni jambo la busara kabisa. Hapa kwa sisi tumeangalia kuna unyeti wa nyaraka za BAKWATA na nini, lakini mtakachokipata hapa ni vitu vingi sana. Sawa, kuna usiri wa taarifa, hili mtalipata hapa. Lakini pia kuna watu wametoka Tanganyika, wapi Mlele, kuna watu wametoka Mpimbwe, kuna watu wametoka wapi. Siku hizi dunia imebadilika. Ukiingia hapa kuna vitu vingi. Nimeona kuna tovuti pale. Mtu akiingia kwenye tovuti ya BAKWATA atapata fursa ya kujifunza neno la Mungu pale, si ndio? Kwamba mimi labda tuseme kama mimi hapa nimeingia leo nimevutiwa, nataka nislimu. Nikiingia pale pa nadhani hata kama sisi hatuna ile password na username, lakini kuna tovuti kama tovuti. Hiyo yote ni TEHAMA tunaongelea, si ndio?